ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Lakini naona muundo wa hili gari liko friendly use zaidi kwa mijini, kwa maana kwamba ukiangalia bodi yake ilivyo na barabara zetu za vijijini huko, uwezekano wa hii gari kutumika huko haupo.
Ndio. Ndio.
Mna mpango gani wa kuifanya itumike mpaka kwenye maeneo ambako ni rural areas, ili watu wengi waweze kutumia hata katika shughuli ndogo ndogo za usafiri?
Ya gari hii bila kumung'unya maneno, hata vijijini inatembea, kwa sababu ni nguvu ya mtambo ya kusukuma ya kwenda mbele. Hii gari limetengenezwa kisayansi. Kuna kitu kinaitwa simulation, kwamba unataka nini kitokee, kwamba gari zima lina uzito wake, linataka libebe watu wangapi? Watu wanne. Na gari unapolidesign unataka lazima usidesign kwamba linatembea kwenye eneo liko flat, unaweka hata degree ya muinuko wa gari, ambapo sisi tumeweka degree 30. Kuna standard ya kidunia kwenye kudesign. Kwa hiyo limekidhi vigezo vyote vya kitaalamu ya kutengeneza hii gari. Kwa hiyo sema tu vijijini barabara zetu zina kama labda ziwe na matatizo, lakini barabara za TARURA, nipongeze serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wameimarisha barabara zetu za vijijini, nyingi zinaendelea kuimarishwa na ndio mpango wa serikali. Kwa hiyo kwa maeneo hata yenye vumbi, mradi tayari kuna yako flats, gari zetu zinaweza zikapita, ni kama bajaji, bodaboda.
Okay, na nataka kufahamu.
Hadi sasa hivi mmeshatengeneza ngapi?
Ya kabla ya kuingia kwenye uzalishaji wa bidhaa yoyote ile za kisayansi, zina hatua ya mpito. Hatua ya kwanza inaitwa unatengeneza gari la mfano, inaitwa prototype. Gari hilo la mfano ukishalitengeneza unakaa chini unaangalia kitu gani ufanye sasa kwenda kuingia kwenye masoko. Maboresho yakiwemo yanatakiwa yaone, na utapata pia maoni ya wadau. Wadau wengi wamelizungumzia gari hili kwa kila aliyezungumza jambo hilo ni sahihi. Mwingine anasema hiki sikipendi, hiki kinapendwa, lakini mimi najua gari linatembea. Kwa kinachofuata sasa tunataka tuangalie watu wanapenda design ipi. Akina mama wana design ya gari wanapenda, vijana wana design ya gari wanapenda, jamii na design ya gari nalolipenda. Kwa tunachukua mawazo yote hayo, tunaingia kwenye kompyuta, tunakwenda kufanya sasa mambo yanaitwa maboresho. Ukishafanya maboresho na pia vigezo vya ubora na usalama lazima vizingatiwe, ndio tunakwenda kwenye kitu kinaitwa commercialization, kuanza kuwa na mawazo sasa ya kufanya nini, kuleta katika masoko. Lakini gari hili litaleta ajira kwa vijana, technicians. Tuko kwenye siku ya technicians. Litafungua uwanja au kwamba uwanja ni mkubwa, mahitaji ni makubwa ndani ya Tanzania. Wanataka maboresho. Kwa tukiwa na wataalamu wetu wa vijana wa Tanzania wakiwa Dar es Salaam, wakiwa Mwanza, wakiwa wapi, vijana watengeneze, wafanye service, wafanye vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mwendo tuliopitia ndio hatua yenyewe katika mchakato wa kuingia kwenye masoko. Kwa hiyo Watanzania kwanza tujiamini. Hii lazima liwepo. Tusifikirie kila kitu mpaka tutoe nchi nyingine. Tunaweza sisi tukatoa product yetu kwa soko letu la ndani, tukalisimamia sisi wenyewe. Hii inawezekana.
Okay, engineer, kwa hiyo vision yenu ikoje? Kutoka kwenye prototype pengine kuja kwenye Exactly.
Ndio. Commercialization. Ndio. Hayo ndio maono. Maono yetu karibu tunataka tuingie mwaka wa 2024. Tunataka sisi kama mainjinia na wataalamu, umeelewa? Kwa kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.